Na mtazamaji, Wakenya wanastahili kujiandaa kwa kipindi kigumu kulipa ushuru zaidi baada ya waziri wa fedha Mheshimiwa John Mbadi kusema kwamba kuna baadhi ya vipengee ambazo zitakuwa zinafanyiwa amendment katika ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025, na ni mswada wa fedha ambao ulikuwa umetupiliwa mbali, lakini sasa William Samoei Ruto pamoja na serikali yake ni kama wameamua kurudisha ule mswada wa fedha na kuimplement baadhi ya vipengee ambazo zilikuwa kwa ule mswada wa fedha. 53 suggested amendments on the Finance Bill 2024 were brought to me, but after further discussion we reduced them to 49. The eco levy has some meaning. We will make sure that it is imposed on products that pollutes the environment. We will leave out contagious issues such as sanitary towel. Kwa hivyo mtazamaji wangu, licha na kuwa William Samoei Ruto aliweza kutupilia mbali ule mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025, ni kwamba kuna baadhi ya vipengee ambazo zitakuwa zinarudishwa, vipengee ambazo zitakuwa zinamlazimu Mkenya aweze kutozwa kodi zaidi. Na mtazamaji, nilikuwa nimekuelezea hapo awali ya kwamba licha na kuwa William Samoei Ruto ametengeneza serikali yake na baadhi ya viongozi kutoka kwenye upande wa ODM, haimaanishi ya kwamba wataenda pale na kutawala vile ambavyo wanataka, bali watakuwa wanafanya chini ya amri za William Samoei Ruto. Na sasa John Mbadi amejipata babaya kulazimika kufanya yale mambo ambayo alikuwa yanapinga wakati hakuwa amejiunga na serikali, kwa sababu kuna zile vipengee ambazo zitakuwa zinarudishwa, vipengee ambazo zitamlazimu Mkenya wa kawaida aweze kulipa ushuru zaidi. Mtazamaji, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.